Gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa mvua imepelekea baadhi ya kaunti humu nchini kukumbwa na njaa na kusababisha maafa ya mifugo wao. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mamlaka ya kupambana na athari za ukame NDMA inaonyesha utapiamlo miongoni mwa watoto na akina mama ulioripotiwa mwezi uliopita uliongezeka kutoka 884,464 hadi 9,042. Kwa upande wa akina mama uliongezeka kutoka 117,725 hadi 1,034 mtawalia. Huku kaunti za Baringo, Isiolo, Garissa, Mandera, Marsabit, Tana River, Turkana na Wajir zikionekana kuathirika zaidi. Sasa mamlaka hiyo imetoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka ili kukabiliana na ongezeko la visa hivyo.
Able to register the entire 51,000 households for upscalability purpose, but there's a number that is targeted for cash transfers, and we are now doing what we call community validation.
Haya yakitokea, wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo kwa sasa wanakadiria hasara, kwani mifugo wao wananunuliwa kwa bei ya chini sana, huku wengine wakifariki wanaposafirishwa.
Bei ya mbuzi ni shilingi 2,500, makondoo ile kondoo hakuna mtu ananunua. Kikuyu kama ananunua anaweka juu ya gari tano nne na kufa kwao na kurudi, hakuna mtu anarudi, sisi tunanunulia sisi mahali ingine.
Mifugo vimekonda, hazina bei, maji ni shida, na wakati kama huu pia ugonjwa inaenea, haswa kama hatuna maji ya kunywa, hatuna maji ya kutosha ya kuoga, hatuna maji ya kunawa mkono.
Wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati kuwanusuru kutokana na janga hilo ambalo limewakumba baada ya mvua kukosekana maeneo hayo kwa misimu minne.
We are requiring support in terms of water trucking. We require support in terms of animal feeds. We require range cubes to be supplied to the community, to the affected animals, and also even hay. You can see the hay is being stored around. So we are asking even the subsidy can be done, subsidizing of range cubes whereby people can be support, can buy at a reduced price.
Hivyo ndio iko shida, tuko na shida ya kutosha, tusaidiwe na serikali.
Caro Christopher, Undugu TV.